Ni baada ya mkao wa saa 3 mjini Murang'a ambapo viongozi wakihusisha wabunge, maseneta na wawakilishi wa wanawake walikubaliana kwa pamoja kwamba hawawezi kuruhusu mengi mema yaliyoratibiwa kwa ripoti ya BBI kuzamishwa. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya, walitaja kuwa eneo la Mlima Kenya litanufaika pakubwa kutokana na kuunga mkono BBI na kuwa watafanya mikutano ya umma kuhamasisha wenyeji kuiunga mkono. Katika taarifa iliyosomwa na seneta wa Kirinyaga Charles Kibiru, viongozi hao waliwasifia wenyeji kwa kuashiria kuiunga mkono ripoti ya BBI kwa kushiriki pakubwa katika mchakato wa ukusanyaji sahihi.
Affirming our unwavering support and commitment to the handshake, the BBI process, and all the efforts pioneered by His Excellency President Uhuru Kenyatta in his quest for lasting peace and stability of our country and solutions to our common challenges. Declare our commitment to work together as a team in educating and sensitizing our people on the contents of the bill and in countering the misinformation that is being deliberately spread in our region.
Huku wakilenga kuwahusisha magavana kutoka Mlima Kenya pamoja na viongozi wengine, walidokeza kuwa ni asilimia ndogo mno ya viongozi inayopinga ripoti hiyo, wakisema itatibu uhasama wa kisiasa ambao umekuwepo tangu jadi.
Upon all elected and unelected leaders from the region, including our governors, MCAs, the clergy, opinion leaders, and indeed key actors to ensure everybody is on board in our quest.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.